Maelezo aliyosema afisa madini mkazi, na mimi kwa experience niliyoona hapo wakati naingia na mabango tayari inanipa picha kwamba kumbe kuna mali nyingi inatoka ndani ya wilaya yangu inakwenda nje ya wilaya za wenzangu. Inawezekana kwa namna moja mnafanya vile, si kwa sababu mnafanya kwamba kunikomoa, la hasha. Labda mnafanya kwa sababu sasa mfanye nini? Hakuna namna, si ndio? Hamna pa kuuza, si ndio? Mtafanya nini? Kama mwanadamu lazima upeleke. Hilo mimi sina kipingamizi nalo, kwa sababu mlikuwa hamna pa kupeleka na hamjui mfanyeje, na mali umeipata, si utapeleka huko kokote ili mradi upate riski, si ndio yaliyokuwa yanaendelea? Lakini nikasema ni vizuri, lakini na mimi nije nionyeshe hisia. Wanasema siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nionyeshe hisia, na wenye kutubadilisha Liwale ni wanaliwale wenyewe. Ujalishi umetoka mbali, nimesikia wengi hapa mmetoka mbali, si ndio? Mmetoka mbali, mmekuja Liwale kuja kuchimba. Sasa nyinyi ni wanaliwale. Sababu sasa uko Liwale ukiumwa hapa, likikupata lolote hapa DC mkurugenzi na timu yake ndio tutakuhangaikia hapa, kwa sababu wewe ni mwanaliwale mwenzetu. Kwa hiyo tukasema tuje tuseme sasa, kwa sababu mwenye kuijenga Liwale ni mwanaliwale mwenyewe, kabla hajatoka mtu mwingine kuja kumjengea Liwale. Madini mnachimba, mnapata hicho kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anawajalia, kinakwenda kule. Lakini sisi kama halmashauri, kama wilaya, hatupati kitu, tunaambulia mashimo tu. Huu ni ukweli, ndio jamani? Lazima leo tuseme ukweli, afu na nyie muone namna DC na mkurugenzi na timu yake ambao wanaguswa. Lakini nimesema, wanasema yaliyopita si ndwele. Sasa tuangalie tunaanzaanzaje, ndio point ya msingi imekuja hapa. Hayo yaliyopita yanayoendelea hayo mimi siwezi kuzuia, kwa sababu mpaka dakika hii sina pa kuuzisha. Lakini muniambie nini mnataka sasa, tusaidiane sasa. Kama mnataka chumba cha huyo mtu wa kununua ambaye nyie ndio mnamjua, sisi tutatoa. Kama mnataka eneo ulinzi, akikaa pale alindwe, sisi tutatoa. Tunachotaka mali ikae kwetu ili tusaidie sisi wanaliwale. Lakini haya yote yatafanikiwa kwa kasi na haraka kama mtaniunga mkono katika hilo ninalosema. Mmenielewa vizuri? Na wanasema mtu kwao. Sasa bwana, wewe umeenda kuchimba likaenda Tunduru, kweli wewe utapata hela, lakini kwenu linapotokea janga ndio hapo unapouliza sasa, Mheshimiwa DC, mimi napata shida, mkurugenzi, huku maji hamna, lakini hatuna kitu tunapata kutoka kwako. Na hata kibinadamu haikai vizuri, kwa sababu yule mwenye kuwatunza ni kama baba alikulea, mama amekulea, unaendelea, alafu wewe ndo kutunza mwingine, unamwacha wazazi wako. Lakini nimesema hayo hatukuwa na namna, kwa sababu hatuna pa kuuzia, si ndio jamani? Sasa ndo tunataka tufanye hayo, mtusaidie sasa, kwa sababu peke yetu tunaweza tusifanikiwe kama nyinyi hamjatusaidia. Uongozi wa hapa, mwenyekiti, unanielewa vizuri? Mnatusaidia, mnatuunganisha sasa na wale wahusika ambao wanawanunuzeni wale. Mnawaambia bwana, pamoja na hili tunafanya, lakini Mheshimiwa DC na timu yake kupitia kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri anasema njoo Liwale, watakupa ofisi ukae, utapewa hata na ulinzi ili uweze kuwa salama, ili sisi tunapopata madini yetu basi tuje kuuzia kwako, tusiende sehemu nyingine, ili na halmashauri husika iweze kupata hiyo service level ambayo inasaidia kwenye masuala mazima ya maendeleo. Kwa hiyo utaona sasa mkifanya hivyo, mkafanya maamuzi magumu hayo, na kweli mkawashawishi hao wateja wakaja, basi naamini kabisa Liwale ndani ya muda mfupi itatoka hapa tulipokuwa. Ninaamini sana, kwa sababu maendeleo yetu sisi yanawategemeeni nyinyi sana, na yanategemea nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mnaopata. Sisi nyinyi mnafanya, sisi tunatakiwa tusimamie utendaji ili nyinyi muweze kufanya kazi kwa urahisi. Lakini hata hivyo nikiangalia mnakoenda huko ni mbali, umelibeba jiwe mfukoni au kwenye sijui nini mnabeba mpaka ufike huko unakoenda, nayo ni hatari, kwa sababu akitokea mbaya tu akakuweka kabali, jamani, halijaenda hilo, halijaenda. Kwa hiyo naamini kabisa ukiwa nalo huwa unakuwa kwenye pressure zaidi, si ndio jamani?
Mpaka ukalifikisha unakolifikisha. Sasa tunataka tutoe hiyo pressure ili sisi Liwale mtusaidie nyinyi, mtusaidie. Kwanza utakuwa unatumia muda mfupi kufika, kwa sababu mtakapopasema, hasa tukiangalia kwenye masuala mazima ya ulinzi, inawezekana huku lisiwe karibu sana, lakini Lilombe linawezekana, kwa sababu tayari masuala ya umeme pale Lilombe, umeme tayari unaletwa. Kwa
Jina naitwa Julius Charles Ng'are. Nafikiri tu kwa hayo machache tulioongelea ya kuhusu DC kwamba tutayatekeleza na tutafanyia kazi, kwa sababu ukiangalia kweli tunatoka hapa kwenda mbali sana, wakati maeneo yapo, wilaya ipo, kwa nini wasije hapa kununua madini hao watu? Kwa hiyo wilaya yetu inakosa mapato, tunapeleka sehemu tofauti, japo kwamba mapato yanaingia serikalini, lakini bado wilaya halmashauri yetu inakosa mapato. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo halmashauri itakuwa tayari tunaingizia mapato. Sasa kwa kufanya hivyo, nafikiri sisi kama viongozi ambao ni viongozi wenye dhamana ambao tuko mahali hapa, basi tutashirikiana na DC ili tuweze kufanikisha hili zoezi, halmashauri yetu iweze kupata mapato ambayo madini yake yanachimbwa katika wilaya hii.
Mimi na wachimbaji hao walioona tumefarijika sana na ujio wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Liwale, na haya yote aliyozungumza kwa kweli ni mazuri, hasa kwa dhumuni la kuimarisha uchumi na kuharakisha maendeleo ya wilaya ya Liwale kwa ujumla wake. Kwa hiyo kikubwa natarajia kuona ushirikiano baina ya wakazi wa kata hii ya Lilombe, hasa hasa katika eneo hili la Kitowero ambalo lina wakazi wake, asilimia kubwa ya wakazi wake ni wachimbaji. Kwa hiyo yapo mambo mazuri mkuu wa wilaya kaahidi, kama ulivyosikia, kaahidi kuharakisha mradi wa umeme, lakini pia kuboresha barabara zilizopo na kujenga daraja ambalo muda mrefu limekuwa likisumbua katika kipengele cha mawasiliano, kwa maana ya usafiri wa barabara kuanzia huku Kitowero au wananchi wa Lilombe kwa ujumla kuelekea Liwale mjini. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba baada ya kukamilika kwa haya ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameahidi, hasa ujenzi wa barabara na daraja lile la mto Lilombe, ni matumaini yangu kwamba wafanyabiashara wa madini au wachimbaji wadogo wadogo wa madini watakuwa wanauzia madini yao kwa sehemu kubwa Liwale, na kwa kufanya hivyo basi tutakuwa tumeharakisha maendeleo ya wilaya ya Liwale. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wake na tumemwahidi kwamba tutampa ushirikiano katika yale ambayo ameomba tumpe ushirikiano.
Kwa sasa hivi sisi madini hatujapata chochote kile, lakini kwa mfumo huu ambao sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anauanzisha, tunaamini kwamba kutatengenezwa taratibu ambazo kama kata na sisi tutapata ushuru wa madini. Lakini kwa sasa hatupati sisi wa kata na wala wilaya haijapata chochote, kwa sababu mfumo uliowekwa sasa hivi wa madini haya kuuziwa wilaya ya Tunduru, kwa kweli sisi hatupati chochote kile kuhusu haya madini. Lakini tunaamini kwamba utaratibu ambao mkuu wa wilaya anaenda nao tutaweza kupata ushuru kuanzia kata mpaka hata kijiji chenyewe kinachohusika na madini, tunaweza tukapata kwa utaratibu huu wa makubaliano na wachimbaji pamoja na wanunuzi.